Na kukutana na nyie asubuhi hii, lakini mmejitokeza kwa wingi. Uongo kweli? Sasa Dr. Slaa, hawa watu unaowaona hapa wote hawa, wale jamaa zetu, Nchimbi akija hapa kupata watu kama hawa mpaka shule zote zifungwe, watoto wasombewe hapa. Uongo kweli? Wanatoa na Buchosa, sio? Na Buchosa ndio tumeanzia. Tulikuwa jana tumefanya mkutano Nyehunge na leo tumefanya sehemu inaitwa Bukokwa. Kwa hiyo wakienda kusomba hawatapata mtu tena, kwa sababu na wao wamepata elimu. Uongo kweli? Sasa nimekuja kwenu tuzungumze mambo ya nchi yetu. Nianze na mambo mawili ya mwanzo. La kwanza, Dr. Slaa, kama nilivyosema asubuhi, nimesema na taarifa kwamba serikali ya Rais Samia wanataka kunikamata na mimi waniwekee kesi, na wewe umeisema. Nimesema sio kwa sababu nawaogopa, siogopi yoyote. Mkiona natetemeka labda baridi, sio vitisho vyao. Nimezaliwa mara moja, nitakufa mara na nitaondoka duniani hapa. Kwa hiyo tusitishane hapa, sawa sawa, tusitishane na mkome. Tunaelewana vizuri? Wakome. Hii ni nchi yetu, hatuwezi kukubali nchi yetu inauzwa kwa Waarabu na Wachina na Wazungu, watu wetu wanabaki maskini, halafu tunyamaze. Hatutafanya hicho kitu hata dakika moja. Tunaelewana vizuri? Ndugu zangu, watu wa Sengerema, vijana na watu maskini, mabadiliko duniani yanaletwa na vijana na watu maskini. Mabadiliko ni kwa ajili yenu. Mohamed Dewji hahitaji mabadiliko kwa sababu yeye ni tajiri, anakula vizuri, analala vizuri.
Ebana, mambo vipi mwana Universe? Ebana, mambo vipi Tanzania?
Samia Suluhu yuko kwenye comfort zone, anatibiwa kwa pesa zake, akipiga chafya anapeleka Ulaya, hahitaji mabadiliko.
Naitwa Mr. Mzawa kutoka Masala TV. Tunapatikana pia katika ukurasa wa Facebook kwa Masala Gane, lakini pia katika mtandao wa YouTube tunapatikana kwa Masala TV.
Wewe mtu wa Sengerema unaogopa mabadiliko wakati huna hata chakula cha kula mchana, unaogopa mabadiliko kwa sababu gani?
Taarifa ambazo tumezipata ni kuhusiana na Askofu Bagonza ambaye ni askofu kutoka kanisa la KKKT Dayosisi ya Karagwe.
Nchi hii imejaliwa kila kitu, lakini tukiwauliza,
Ni askofu ambaye amekuwa akiingilia mambo mengi sana ambayo yanajitokeza katika mvutano wa kisiasa kwa chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na CCM, ambapo Chadema wamekuwa wakivutana sana na chama tawala, chama cha CCM, kutaka kuonesha madhaifu ambayo yanafanywa na chama hicho.
tukisema Mungu anakuja leo na ili uende mbinguni, kiingilio shilingi 10,000, wangapi hapa mtaenda motoni? Robo tatu ya watu hapa mtaenda motoni. Uongo kweli? Alafu unaogopa mabadiliko. Unaogopa mabadiliko kwa sababu gani?
Viongozi wa dini wamekuwa wakifuatilia sana mambo ya kisiasa na kuunga mkono upande wa pili ambako ni upande wa chama pinzani, hususan kubaini makosa ambayo yanafanywa na chama cha CCM ambacho kipo madarakani na kinaongozwa na Rais Dr.
Mabadiliko ni kwa ajili ya vijana na watu maskini, toka kwenye hali mbaya ulionayo kwenda kwenye hali nzuri zaidi. Tunaelewana vizuri? Hii ni katiba yetu. Ukisoma ibara ya 8 ya katiba hii, nitawasomea, inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba.
Samia Suluhu Hassan. Taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba hivi karibuni kulikuwa na Charles Kitima ambaye alikamatwa na kushambuliwa vikali. Baada ya tukio hilo, mtu wa kwanza ambaye alikuja kulizungumza kwa kina na kwa uchungu sana ni Askofu Bagonza. Alizungumza suala hilo kwamba ni jambo la kikatili ambalo pia halistahili katika jamii, na walidai kuwa waumini pamoja na viongozi wa dini wana haki ya kutetea kila ambacho kinafanyika nchini kama kinaenda kinyume na matakwa pamoja na sheria za nchi.
Thank you very much. Kwa maana hiyo, serikali, Rais Samia anapata madaraka na mamlaka yake kutoka kwa
Taarifa tulizozipata ni kama ulivyosikia hapo, ni kwamba askofu huyu Bagonza mpaka sasa hivi yuko matatani sana.
askari. Hawa
Anapokea simu nyingi sana kutoka kwa waasi, anakutana na simu ambazo zinakuwa ni za vitisho.
wanavaa uniform kwa sababu yako.
Ni kwamba kwa vitu ambavyo anavifanya punde anaweza akaingia matatani.
Madaraka yako ni madaraka yao ni ya mtendaji wa kijiji, mbunge. Mimi nimekuwa mbunge, nafahamu kabla ya huyu sijui nani huyu wa kwenu ambaye yuko bungeni mpiga makofi,
Taarifa ulizozisikia pale ni taarifa rasmi kabisa, kwa sababu zimeongewa na kiongozi mwenzie kutoka Dayosisi ya Karagwe.
nilikuwa na run
Ni taarifa ambazo zinaonyesha vitisho sana kwa askofu huyu.
na Ngereje nilikuwa bungeni.
Ni wapi alipo mpaka sasa?
Badala ya nyie wananchi wote wa Buchosa, Sengerema, Mwanza, Geita, Tarime, Dodoma kwenda bungeni tukajiwakilishe.
Watu wamejaribu kufuatilia alipo, hajulikani, ila anatoa taarifa kwa yale ambayo anakutana nayo. Haimaanishi kwamba ameshatekwa tayari, bado hajatekwa, ila yupo mafichoni ambapo taarifa Pata kupitia simu na anazirudisha kwa Watanzania ili waweze kusikia ni kipi ambacho kinaendelea baina yake na waasi kutokana na zile meseji na simu anazokutana nazo katika mawasiliano.
Hakuna ukumbi wa kutosha kutubeba wote. Tunateua mtu mmoja kwa niaba yenu. Mamlaka ya nchi hii ni mamlaka ya wananchi. Badala ya nyie wote kwenda halmashauri, tunateua diwani mmoja kwa niaba yenu. Badala ya nyie wote kuwa wenye viti wa vijiji, tunateua mtu mmoja awe mwenyekiti wa kijiji kwa niaba yenu.
Ni mimi na wewe mwana Universe ambaye tunazidi kusakua hizi taarifa. Endapo kutakuwa na taarifa nyingine zinazojiri au zinazojitokeza katika swala hili tutazidi kupeana, ila tu cha kufanya unatakiwa usubscribe katika channel hii ya Mzawa ya Masara TV, lakini pia unatakiwa uende ukatufollow katika akaunti yetu ya Facebook ambayo ni Masara Gani.
Ndivyo katiba yetu inavyosema. Ukisoma ibara ya 8b inasema lengo kuu la serikali, lengo kuu, lengo namba moja la uwepo wa serikali. Kama hilo lengo halitimizwi, serikali haipaswi kuwepo. Lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi.
Ni taarifa muhimu na ni nyeti pia ambazo tunazidi kukupa.
Ukisema ustawi, unanielewa kwamba uweze kulala vizuri, utibiwe vizuri, uwe na nyumba nzuri, uendeshe gari, uletewe maji, watoto wako wasome vizuri.
Kuna machafuko ya kisiasa hapa nchini Tanzania, kama unavyojua mvutano wa vyama hivi viwili, Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na CCM, bado wana mvutano mkubwa sana mpaka sasa.
Ndio lengo kuu la serikali. Kama hilo lengo halitimizwi, serikali haipaswi.
Kiongozi wa chama pinzani cha Demokrasia na Maendeleo yuko kituo cha polisi na bado kesi inazidi kufuatiliwa.
Na si serikali itawajibika kwa wananchi.
Taarifa bado tuko nazo.
Nikiwauliza nyinyi, serikali hii inatimiza lengo kuu la ustawi wenu kwa mujibu wa katiba hii?
Asante sana, naomba nikutakie siku njema.
Inatimiza? Ndio maana tunazungumza hapa kuhusu TASAF. TASAF ni umaskini. Nchi hii watu wetu wamekuwa maskini, wanagawiwa shilingi 30,000 wazee baada ya Tanzania. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Ukianzia kwetu Tarime ni dhahabu, ukija Sengerema hapa ni dhahabu, hapo Nyanzaga mgodi unaanza, ukienda Geita ni dhahabu, ukienda Bukombe ni dhahabu, ukienda Kahama ni dhahabu, ukienda Bulyanhulu ni dhahabu, ukienda Singida ni dhahabu, nenda Mbeya Chunya ni dhahabu, nenda Ruangwa ni dhahabu, kila kona ya nchi ni dhahabu. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi. Nchi yenye ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria liko Mwanza. Nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Nchi yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro. Nchi yenye uranium, madini yanayotumika kutengeneza mabomu ya nyuklia yanatoka Singida na Selous. Tuna gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Mbuga zetu za wanyama ni mbuga kubwa kuliko zote dunia nzima. Ukichukua Selous, Serengeti, Katavi, Manyara, Mikumi, ukiziunganisha kwa pamoja zina ukubwa kuliko nchi ya Rwanda na Burundi. Mkoa wenu wa Mwanza una kilomita za mraba 25,000. Mkoa wa Mwanza ni mkubwa kuliko nchi ya Israeli ambayo ina kilomita za mraba 21,000. Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao milioni 63. Inahitaji ardhi, ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, ukiziunganisha pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu nimewaambia 945,000.
Kwa hiyo jana nimemsikia Heche anasema, makamo wao mwenyekiti anasema tumekuja huku, Chadema kilikuwa chama chetu, tumeamua kuwa na no reform no election. Tunashangaa kuna watu wanajiita G55 wametusaliti na sasa wametangaza kuhama chama. Unatuambia sisi? Mimi niliwahi kuwaambia nyie mna mgogoro, akatoka hadharani, hatuna mgogoro. Nasema hivi, ukipandacho ndio utakachokivuna. Sasa hivi sio siri tena kwamba kuna mgogoro mkubwa ndani ya Chadema, na yeye Heche anawatuhumu wenzake kwamba wamewasaliti. Sio wamewasaliti, wamekosa matumaini. Kulikuwa na watu walikuwa wanataka udiwani, kulikuwa na watu wanataka ubunge, kuna watu walitamani kugombea urais. Uongozi wa sasa wa Chadema umeondosha matumaini hayo, na hiki kinachowakuta Chadema inaenda kufa mikononi mwao.
CCM oye! Kwa hiyo kimsingi, John Heche, usitafute mchawi. Mchawi ni nyinyi wenyewe mliokuja na mipango hii ya kuiua Chadema.